Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nawashukuru wale wote ambao wamekuwa karibu nami wakinisindikiza katika wito wangu, kwanza upadre, baadaye wito wa askofu, na baadaye sasa tangu ilipotangazwa tarehe 9 mwezi wa 7, kwa sala, kwa majitoleo na kwa kunitia moyo, ili kwamba hii kazi ambayo sasa nimekabidhiwa nipokee kwa upendo kabisa na nije kuwa tayari kuifanya kama mlivyosema wengine hapa, kwa uaminifu kabisa na kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Nashukuru kwa namna ya pekee kwa furaha ambayo mmeionyesha, sio nyinyi tu, jumuiya hii iliyo hapa. Tuanzie kwanza na kule Roma, hiyo tarehe 30, mara baada ya kuwa tumeingizwa katika jopo hilo la makardinali, tulikaa pamoja kama Watanzania tukimshukuru Mwenyezi Mungu, wakinipongeza mimi na tukifurahi pamoja kama Watanzania, bila kujali ni Mtanzania wa dini gani, bila kujali ni Mtanzania wa kabila gani, bali Mtanzania kama Mtanzania. Tulifurahi kama ninyi mlivyofurahi leo, na kwa hilo napenda niwashukuru wale wote ambao wamekuja, sio tu kule uwanjani kunipokea, bali na wale ambao tumekutana nao huko njiani, na wengine ni nyinyi hapa ambao sasa tumekuwa pamoja, mkitaka mpate na baraka hiyo kutoka kwangu, baraka ambayo tumeitoa, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yake hayo mema aliyotutendea. Baba Kardinali Pengo ni mmojawapo hao ambao wamekuwa wakinisaidia na kuniombea, na wengine wamekuwa ni watabiri kwa kweli, kama alivyosema yeye mwenyewe wakati Baba Mtakatifu aliponiomba niende kufanya kazi huko Roma. Tulikuwa pale Msimbazi, basi akawa ameombwa atoe neno. Baba Mwadhama kama alikuwa ananipa baraka ya pekee, baraka iliyonisindikiza, na tumebaki pamoja tukishirikiana katika ofisi zetu hizo. Lakini akawa ametabiri hicho kitu kwamba siku moja huyu mtu Askofu Rugambwa atakaporudi hapa, msishangae atarudi akiwa na yeye ni kardinali kama yule Rugambwa mwingine. Hilo neno lilinigusa, kabaki nikimuomba Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu nataka kuwa kardinali, hapana, kwa sababu tu ni kunitia moyo kwamba wewe umeenda kwenye ofisi kubwa hizo, hebu nenda kafanye kazi vizuri, na ikiwapendeza kwa vyote watafanya kile unachotaka. Na kweli naona hilo ambalo alitabiri limetimia, na nimshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru na wewe Baba Mwadhama ambaye umekuwa ukinisindikiza siku zote tangu mwaka 2012 mpaka hivi leo ninaposimama hapa nikipongezwa, tukicheza pamoja, tukiimba pamoja, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo aliyotenda. Bado ndo tunaanza kazi. Kuna mmoja alikuwa anatuchekesha, lakini nafikiri ni ukweli. Sema kule Tanga kuna vazi fulani, mimi sikumbuki jina lake. Anasema eti kulivaa ni rahisi, lakini ukaa nalo wanalizaje? Dela. Unaweza ukalivaa ni rahisi, lakini kukaa nalo umelivaa iko kazi. Sasa mniombee na mimi hilo vazi nimelivaa zuri, no, la kikardinali, lakini basi ule utumishi sasa niweze kustahimili na kweli iwe dela ambalo nitatembea nalo vizuri mpaka mwisho. Nataka niwaambie ukweli, nimechoka kidogo, kumbe sitaki kusema mengi.
Nawashukuruni sana kwa zawadi, nawashukuruni sana kwa sala. Naomba tuendelee kuwa pamoja kama Baba Mwadhama alivyoomba, kushirikiana sio tu na hao maaskofu wa Baraza Katoliki Tanzania, bali na waamini wote, mapadri, watawa, wakfu wa kike na wa kiume, na waamini wote ambao tutakuwa tayari kufanya kazi pamoja.